Wapi? Kama investor wameanza kutoroka, madaktari ndio hao wanaanza kugoma, walimu ndio hao wanalia, askari hawawezi goma juu hawana wa kuambia, lakini kazi yao ni kulia huku mitaani na kutupiga marungu. Kama mimi hawataki kuniona askari, wananiona wananitoka, we unatuharibia jina, na hawana kitu ng'o, kazi yao ni kuombaomba. We president wala wewe ni rafiki yangu, naongeanga ukweli na ukweli ikufikie, usaidie Wakenya. Wakenya wanaumia, madaktari warudi kazini. Sisi ndio tunalipa ushuru, ile pesa Munya akina Kindiki, hii timu yote na akina Ruto ni timu moja. Yule mtu alikuwa kwa shinda ni Gachagua, na nataka kuambia Gachagua, mimi nataka kukusupport, lakini kukusupport kwako imekuwa ngumu. Sisi watu wale wanaelewa ni nini inaendelea, wameshindwa kukusaidia. Saa hii president anakuambia upigane na pombe. Kuna njia ya kupigana na pombe, kwa sababu unajua kampuni mingi za pombe ni za Wakikuyu na ni za watu wa Mount Kenya. Njia ile ungepigana naye na pombe ndio usimalize watu wenu. Tunakuombea umalize vijana, hatufurahii vijana kukunywa pombe washindwe kufanya kazi. Lakini before umalize hizi kampuni, serikali ingeelezea mahali hao watu wa kampuni watakuwa wananunua vitu ya kutengeneza pombe, si kufunga kampuni. Unawaambia serikali imewawekea, mtakuwa mnanunua hapa na hapa na hapa ndio muweze kutengeneza pombe mzuri, lakini umeua watu wenu. Saa hii niliambia Wakikuyu watakuwa wanaongea wakiwa huko Keno, watakuja kuniamini. Hapa Eastleigh mlitolewa, saa hii wameenda Lavington. Mkikuyu alijenga nyumba yake ya maisonette, ndio alikuwa anachukulia 300 400,000 per month. Saa hii gavana wa Nairobi amekula. Gavana wa Nairobi amekula. Saa hii anaita Waria, anawaambia wapandishe mangorofa. Anaita wa China, anawaambia wapandishe mangorofa yako inaachwa chini. Nani atakomboa hiyo ghorofa zikiwa juu? Na ile pesa Waria yeye anapewa na benki yao. Waria wanapewa pesa 4%. Wengine wanapewa pesa free. Ya wende ujenge, tushikane, tuanze kuuza hiyo manyumba. Kwa sababu ya nini? Sisi wale hawalipi ushuru. Wanalipa kwa ushuru kidogo. Nyinyi wewe kwa M-Pesa unalipizwa, ndio unaona hata askari. Watu wanasema natetea askari. Hakuna tofauti ya askari na mlemavu kama mimi. Na namuomba rais, usikubali askari yetu wale unatumia na wale mtatumia na wale wanatupea security, uwaweke walemavu wa mifuko. Saa hii pesa ilipo wanakatwa na wewe hujui. Unatuma watu waizi waende wakakae na askari. Askari hawana kitu. Ndio unaona pombe ni kuibiwa nini nini kila kitu. Ile ingine nataka kuongea na nitaongea nikiwa serious. Mambo ya hapa Meru, unaona Mithika anapigwa na Mithika ile kitu anapigwa. Mimi sipendi Mithika simpendi. Na mimi si mtu wa unda, lakini wa Meru nataka kuwaambia leo hii. Huyo mtoto wenu Mithika hana makosa. Ni vile anapakwa matope ndio iende. Nataka kuwaambia yule mtu anaweza maliza kateli wa miraa na yule mtu anaweza saidia miraa yenu ni president na deputy president. Hata deputy hawezi. Saa hii ni president, kwa sababu waria wao wako na ndege zao. Saa hii ziko pale airport inaitwa Bluebird. Huwezi enda uguse hiyo ndege, ndio inabeba miraa peke yake. Saa hiyo tuko na KQ, tuko na ndege kama Rundufu na haziwezi kubaliwa zibebe miraa. Ile ndege inakubaliwa ibebe miraa ni moja. Mithika ana uwezo gani wa kusimamiza ndege za wakubwa wake? Kwa hivyo nataka kumwambia rais, mkulima wa majani ulimsaidia, mkulima wa miwa ulimsaidia, mkulima wa kahawa ulimsaidia. Mbona ikifika wakati wa miraa unatuambia tuulize CS ama PS ama ambassador? Ambassador wa Somalia anaishi hapa Kenya, president wa Somalia anaishi Kenya. Sasa tukiuliza Kirengo atatusaidia na nini? Tunakuambia na nataka kuambia Wameru, complain zenu zote nataka mpee rais. Mliona rais anainua Kawira. Kawira amekula pesa yote kwa mauaji ya yule mtoto, inapatikana kwa Kawira. Kawira haulizwi na anavalizwa kofia na UDA. Kama hamchanuki hamsichanuke, na ndio unaona nao nafurahia vile Natembeya kijana ya kutoka hapa, huyu kinatembea wa kutoka Western, ana front Wetangula. Na nataka kuambia Natembeya, nataka ulize Mudavadi, Wakenya wote mahali wako kwa usema ukweli. Mtu akitaka watchman anasema enda unitafutie Mluya. Mtu akitaka maid anasema enda unitafutie Mluya kutoka kwa kina Wetangula. Kwani wewe Wetangula hausikii aibu? Watu wenu ndio wako kwa security ya mawatchman, ndio wako mabosh mamaid kwa manyumba za watu. Natembeya, kwa watu wenu. Natembeya, wewe umekuja kama mtu wa kusaidia Waluhya, saidia watu ya Western na usiogope. Siku ya kufa ni moja, utakufa na utakuwa umesaidia watu wenu, ndio watakuwa wamefunguka macho. Mimi nataka kuambia Wameru, miraa haitakuwa na market mpaka msimame ukweli na mwambie rais ukweli. Rais ndiye alichaguliwa na deputy president, wao ndio wanafaa watuambie miraa itasaidika aje, si kututuma enda hapa enda hapa, na support Natembeya 100%. Wewe hata watu wenu ukikuta hapa ndio wanatembeanga na baiskeli. Hebu niambie, Wetangula akona uwezo gani hata ya kujidefend kwa Natembeya? Na nataka kuambia Waluhya, mujishike masikio. Mi ni Mmeru, mi si Mluhya. Mi nimeajiri Waluhya, niko na Waluhya. Yule watchman ni Mluhya, Mendi ni Mluhya, yule ako kwa shamba yangu ni Mluhya. Mumepata mtu wa kuwatoa kwa mashamba, mumetoa mtu wa kuwatoa baiskeli Nairobi. Nairobi haina mtu mwingine anatembea na baiskeli, ni Mluhya. Uliza kama nadanganya, Mluhya baiskeli. Watu wamechukua mapikipiki na nyinyi mnang'ang'ana na mabaiskeli huku. Natembeya, Mungu akusaidie, usaidie mandugu zako wamehangaika hapa Nairobi, na uwachukue wawe watu. Yaani Mluhya ako na degree, ile kitu anaweza enda naye kazini, wengine wakienda na magari ni baiskeli, kwa sababu wakubwa wao wameishi kukula peke yao. Sasa wamepata ndume Natembeya, ndume tutashikana na wewe wa Kenya na tutasapoti, na sisi hatutarudi nyuma. Na askari niwaambie, endeleeni kuteseka, kwa sababu nyinyi hamnanga chama. Nikiwatetea wengine nao wananitusi. Mimi nawatetea ndio hamuna chama, ndio mkubwa. Ile mbaya hatuwezi tusi president, lakini kumwambia ukweli nitaishi kumwambia mpaka siku ya kaburi. Askari wanateseka, payslip ni zero, madaktari ndio hao wamegoma, walimu. Saa hii tunaongea, Mr. President William Ruto, umesema pesa yote ya mashule itakuwa inalipwa kwa e-Citizen. Sasa hauamini mtu yoyote, kila mtu Kenya ni mwizi. Yaani tutakuwa tunalipa school fees kwa e-Citizen. Ndio unaona Kenya kila mtu biashara, wale wakulikuwa na biashara wamehama. Mnasema dola imeteremka wapi? Kama investor wameanza kutoroka, madaktari ndio hao wanaanza kugoma, walimu ndio hao wanalia, askari hawawezi goma juu hawana wa kuambia, lakini kazi yao ni kulia huku mitaani na kutupiga marungu. Kama mimi hawataki kuniona askari, wananiona wananitoka, we unatuharibia jina, na hawana kitu ng'o, kazi yao ni kuombaomba. We president wala, wewe ni rafiki yangu, naongeanga ukweli na ukweli ikufikie, usaidie Wakenya. Wakenya wanaumia, madaktari warudi kazini, sisi ndio tunalipa ushuru.